Safi. Experience ya safari zako, kwa sababu tunaona ulikuwa umesafiri sana, umetembea nchi nyingi Beni, na ukawa una make noise kibongo, yani mitandaoni kelele nyingi, Beni hivi, Beni hivi, na mwisho wa siku umekuja umeongea kwamba pia ulifanya show mwaka jana, ulikuwa na mpunga wako, sio yeye tu amechangia. Ni sehemu gani ambayo ulienjoy zaidi kwenye kuzunguka yako yote yani?
Kwenye zunguka yangu nilienjoy sehemu moja Hangzhou, China, ambako nilikuwa nimeenda kujifunza mambo ya kuna bidhaa nitakuja kutoa baadaye. Nilikuwa nimeenda kujifunza pale kutengeneza sample na nini. So hiyo nilipenda kwa sababu ni experience tofauti. Mwenzangu anafanya biashara muda mrefu, yuko kwenye tasnia tofauti, mimi niko tasnia tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri sana kujifunza experience mpya, umeona, kuona mambo dunia nyingine ilivyo.
Okay.
So yeah. Hata Dubai pia of course ilikuwa kwa sababu ni good time. Dubai peke yake ndio ilikuwa sehemu ya kuchilling, yani kuenjoy, lakini huku nyuma kote ilikuwa ni kazi. So Dubai pia ilikuwa ni good time, Salt Bae, kukutana na kina Memphis nini.
Yeah.
So yeah.
That's dope, that's dope. Na kote huko kwenye unasema kazi, kuna sehemu umeshutia video maybe, tengenezea ngoma na wasanii hata huko au hata sehemu tu location?
Yeah. Recordings hapa katikati nimefanya Kenya na Tanzania tu, studio sessions. Yeah, na Ujerumani. Ujerumani mwaka jana pia nilirecord, yeah, ile November.
Safi.
November, December ilikuwa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kitu kingine labda Watanzania wangependa kufahamu, tunajua ni usema ulitenga bajeti yako, hutaki kumgusa bajeti ya mama. Unafikiri ni bajeti gani uliitenga na ikateketea au kuamini, unasema da, hela yote imeenda?
Unajua mimi na principle moja, kama uko na mchumba au uko na mpenzi wako, saa nyingine usihesabu. Umeona, usihesabu, wewe enjoy tu, enjoy. Kama unaingia kwenye overdraft utakutana nazo ukirudi, au sio? So mimi sikuwa na hesabu kusema kweli.
Okay.
Lakini as a gentleman unajua unasafiri na mpenzi wako. Kwanza mimi siwezi kusafiri kama najua kuna vitu siwezi kufanya. So unasafiri na mpenzi wako, kuna vitu anafanya, kuna vitu mnafanya. Unajua it feels good pia kuwa na mwanamke au mpenzi ambaye ni independent. Unajua mnaweza kufanya vitu fulani kwa pamoja as a team. So ilikuwa ni kitu kizuri sana.
Safi.
Yeah.
Mtu kama Jux ambaye ni mshikaji wako na washikaji wengine, natamani kufahamu komenti zao walivyokuwa wanakuona nje kila bata, wakiona uko na mama, vipi?
Unajua tunakuwa tunataniana kwamba baba, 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 utaua baba. Mzee basi tumeisha. Unajua kawaida ile tunakuwa tunataniana.
Okay. Na yeye ukaribu, labda kuna siku Jux alishakupigia ukiwa naye akaongea naye?
Yeah. Of course hata kuna safari moja Jux alikuwa Kenya, alikuwa na nadhani alikuwa amekuja kushoot au alikuwa amekuja kufanya media tour kama sikosei. Tulikuwa pamoja, tumeenda out pamoja, mimi na Anna na rafiki zake na Jux pamoja na washikaji ambao walikuwa wamesafiri nao. So hiyo tukawa good time pamoja, tumetoka club hii tumeenda club hii, tumetoka hapa tumeenda pale, baadaye wakaja home ya pale. Umeona? So yani fresh kabisa, yani good vibes kabisa.
Okay.
Yeah.
Anna anapenda mkishafunga ndoa mkakae wapi? Tanzania au Nairobi?
Kwa sasa hivi tutakaa sehemu zote mbili. Tutakuwa na hata tukifunga ndoa tutakuwa na base mbili, kwa sababu huku mimi ndo base, umeona, na kazi yangu, ofisi yangu, naweza nikasema headquarters ni Tanzania, headquarters za muziki wangu ni Tanzania.
Hata mkifunga ndoa?
So tutakuwa tuna home mbili. Yani tutakuwa tuna base mbili. Hiyo ndo tunacho plan muda huu at the moment. Tanzania na Kenya. Tukija Tanzania tunajua tuna nyumba yetu hapa, tukija Kenya tunajua tunakaa nyumba hii hapa.
Okay. So tumtegemee BenPol kutokana na zile nyumba na nini, hakai tena kwenye nyumba ya kupanga.
Tutajua, unajua naweza nikasema ni information iko private sana, lakini
Tutajua.
nadhani haimati, yani nadhani haimati sana. Yani mi bado ni mtu yule yule tu, yani ni mshikaji wenu yule yule tu. Ukikutana na mimi fresh tutapiga story kawaida. Umeona? So yani mimi niko vile vile tu. Vitu vingine hivi tuachane navyo. Kama ukiona kitu kikubwa, hata kama umeona private jet watu wanasema bana ya Ben, achana nayo. Ben yule yule tu, mpigie simu namba ile ile, umeona, vijiwe vile vile, ruti zile zile, wanangu wale wale, kila kitu vile vile. So hakuna kitu chochote kitakachobadilika au kitakachobadilisha utu wangu, binadamu wangu. Mimi namuogopa sana Mungu. Mungu anafanya maajabu makubwa sana kwetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha wanaotuzunguka. So vile vile tuendelee kumuomba na kumshukuru na kushirikiana, hicho ndio cha muhimu.
Sawa, turudi kwenye gari yako, kwenye video yako ya Wapo ambapo mle ndani zimetumika gari fulani za kifahari sana, za kitajiri sana. Ukodishwaji wa zile gari ama ni sehemu ya gari ambazo anamiliki mpenzi wako? Tunataka tusikie jibu, baadhi anamiliki au baadhi au zote amiliki.
Unajua hiyo ina kidogo jibu lake lina ukakasi kidogo. Mimi nafikiri ni vitu ambavyo havimati. Kusema kweli mimi naona ni vitu ambavyo havimati. Unajua naona kama ni vitu ambavyo havimati kusema kweli.
Sawa sawa. Anne anachukia wewe kuona ukizungumzia maisha yenu ya ufahari kwenye mitandao au hapendi ama ana comment gani juu ya maisha yenu kuja kwenye mitandao, kwa sababu anajua tayari wewe ni msanii, ni star ambaye lazima watu watahoji, watu watataka kujua.
Yeye anaona kawaida, mimi ndo naonaga shida. Kusema ukweli sitakudanganya. Hata before sijakuwa naye, kwa na kawaida, alikuwa ana post tu vitu kawaida, unajua. So lakini mimi ndo naonaga kwamba sio fresh. Yaani mimi naona sio poa, unaweza kuleta maumivu kwa watu wengine, unajua. Sio katika nia mbaya, lakini inaweza kumletea mtu mwingine maumivu. Unajua mtu mwingine akataka kufanya vitu ambavyo sio, unajua ili na yeye watu wapate masifa au nini. So mimi nadhani hiyo, nadhani tukiangalia sana vitu vya mali au vitu vya nini, tunaweza tukaumiza utu au tukaumiza nafsi za watu kwenye upande wa ubinadamu.
Sawa.
Yeah.
Mdogo wako ambao ulikuwa unamsimamia kimuziki, sasa umerudi wewe una push kwanza za kwako, project zake vipi, na yeye pia amepata nafasi gani ya kutambulika kwenye familia ambayo unaingia ya watu wa Kenya?
Mimi namsupport, bado namsupport, na mimi na support, mimi unajua na support ki freestyle, nasaidia watu ki freestyle sana. Sina label, sijafungua label na sio kitu ambacho nakiangalia hivi karibuni kukifanya. Lakini nitakuwa nasaidia watu hivyo hivyo kadiri Mungu anavyonijalia, umeona. Mwingine nitamlipia studio, mwingine nitampa ushauri, mwingine nitamlipia photoshoot, mwingine nitamlipia video mbili, mwingine nitamlipia video moja, mwingine nitaenda naye kwenye show zangu atafanya back vocal, mwingine nitaenda naye kwenye interview. So hivyo ni freestyling tu, umeona, kadiri ambavyo Mungu ananipa nafasi ya kumsaidia mtu mwingine. So otherwise taendelea kumsupport, taendelea kumsaidia, umeona, na hiyo ni kadiri Mungu anavyonijalia nafasi na malighafi za kumsaidia.
Okay, hiyo super sana. La kumalizia kuhusiana na wimbo wako sasa, tuwaambie baada ya wimbo either ukifikisha vigezo gani kati ya zile nne zilizobaki kuna moja itakuja.
Kaka, yani unaona, yani sasa ndio tumefika kwenye wimbo. Jamani. Haya, jamani, nimetoa wimbo mpya unaitwa Wapo. Umeona video ndio ile pale. Tuendelee kuicheki, tuendelee kuweka maoni. Umeona, muziki mpya anaweza kutoa muda wowote kusema ukweli, kwa sababu sikutaka kuzitoa nyimbo zote kwa mpigo, kwa sababu naona aga sio idea nzuri. Lakini nitazipa nafasi. Upo wimbo utatoka wiki 3 baada ya mwingine, upo wimbo utatoka mwezi mmoja, upo wimbo utatoka miezi miwili baada. So kutegemea na maisha ya wimbo atakavyokuwa ndio ita determine next release.
Okay. That's nice. So zitakuwa zote ni video, audio video, audio video.
Ni video kwa sababu video 5 ndio ziko tayari. So na humu bado kuna nyimbo zangu ambazo mwenyewe kipenda roho sijazishoot, nataka nizishoot. So tutazishoot pia and then nyimbo zitakuwa zinatoka tu hivyo.
Bana, sisi tukushukuru sana kwa haya machache ulioshare na sisi, na imani yako mengi tutashare next time.
Nashukuru sana pia AYO TV, BenPol Ben Pize, endelea kuenjoy Wapo, ipo kwenye Instagram bio yangu au YouTube, andika BenPol Wapo. Bless.
Bless sana.
Fresh.